Tuko katika msimu ambao tunahitaji maombi sana, na mnajua vizuri sana sisi katika chama cha ANC ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi tuko na safari ndefu sana, na safari hiyo ni safari ya kumfanya Mheshimiwa Musalia Mudavadi aende State House in 2022. Na sisi kama vijana na kama viongozi fresh tumejitokeza tukasema Musalia Mudavadi mwenyewe haezi jipeleka State House. Ni lazima sisi viongozi ambao tuko kwa chama chake na marafiki zake tumsukume, tumshike mkono, tuhakikishe kwamba pia yeye amefika kule State House vile wale wengine wamefika kule before. Na sisi tumekuja hapa leo, kwanza tuko na prayer request, haswa mimi niko na prayer request moja ambaye ningependa kanisa hii leo mkiniweka kwa maombi muweze kushughulikia hiyo prayer request yangu. At the end of this month, sisi kama chama cha ANC tunaanza countrywide recruitment drive. Tunaanza kufungua chama chetu kwamba kila Mkenya aingie katika chama cha ANC. Na mimi ninaenda kuongoza the nationwide recruitment drive ya chama cha ANC. Tunaenda kugonga milango ya kila jamii Kenya yetu. Mara kwa mara watu wamesema kwamba Musalia ama chama cha ANC ni chama cha Waluhya peke yake. La, tunataka sasa tufungue milango, chama chetu kiwe chama cha kitaifa. Tunataka tutembee, tuende kwa Wakikuyu, tuende kwa Wamijikenda, tuende kwa Wamasai, tuende kwa Wakalenjin, tuende tuwaombe tu wasimame na kiongozi wetu Musalia Mudavadi. So nimekuja kuomba kwamba kanisa na safari hiyo tuanzie hapa Church of God. Mmekubali? Munipatie nguvu, munipatie maombi. Nikienda kule Kiambu, nikianza kuongea tu roho zao zinakubali Musalia. Nikienda kule Narok, nikianza kuongea roho zao zinakubali Musalia. Na tayari tumeanza kuongea na marafiki wetu. Mumeona mara kwa mara nimetembea na rafiki yangu mmoja anaitwa Buzeki kutoka kule Uasin Gishu, amekubali kuingia katika chama cha ANC. Nimeongea na rafiki yangu anaitwa Ledama Olekina kutoka kule Narok. Unajua kama timu ya mpira kuna mahali inafika inaitwa transfer window. Transfer window karibu inafika, na tungependa tuongee na marafiki wetu kutoka kila kabila wakuje wasimame na Musalia. Tunataka Musalia akitembea Kenya hii aonekane na sura ya Kenya, asionekane tu yeye ni kiongozi wa jamii ya Waluhya. Hapana, Musalia Mudavadi is not a Luhya leader. He is a Kenyan leader. Na sisi tumeongea nao marafiki zetu, tumefungua chama na tunakaribisha kila Mkenya, uwe Mkikuyu ambaye unaishi hapa Nairobi, uwe Mmijikenda, uwe mtu kutoka sijui wapi, chama cha ANC ndio chama kinaenda kukomboa Kenya yetu, kwa sababu sasa hivi tuko na shida ya kiuchumi. Mnaona watu wetu wanaumia, hawana hata kazi za kutosha, mafuta imepanda bei, bei ya kuishi imepanda juu, and the only person ambaye anaweza tatua shida ya uchumi Kenya yetu na ako na interest ya mwananchi wa kawaida hapa chini ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. So mimi ningependa kuwaomba tafadhali leo hapa Mariakani muweke Mheshimiwa Musalia kwa maombi